Ugali unakusaidia nini Judy? Njoo mama yako mimi. Mama, njoo, njoo, njoo hapa. Tuko wote. Njoo mwanangu. Njoo nikupe uji bwana. Njoo, njoo, njoo. Njoo Judy. Judy, mtoto mzuri Judy. Judy. Mama.
Mtazamaji wa Foxe TV, leo tupo na Mama Judy, na Mama Judy kama unavyomuona Judy jinsi hali yake jinsi ilivyo. Judy ana miaka 25 mpaka sasa hivi, lakini hali haongei, haoni, na kuzaliwa kwake amezaliwa kwenye mazingira tofauti na ajabu sana mpaka kutengwa na ndugu, lakini Mama Judy atatuambia hiyo situation mzima, hiyo movement mzima iko vipi mpaka mtoto wake leo hii amekuwa naye, amemlea katika misingi hipi mpaka mtoto leo tupo naye miaka 25, binti ni mkubwa sana. Lakini atatuambia ilikuwaje hiyo hali mpaka Judy leo yupo hivi na toka amezaliwa yuko hivyo hivyo. Okay, Mama Judy, wewe ni mzaliwa wapi na mkazi wa wapi?
Mimi ni mzaliwa mkoa wa Kilimanjaro na nimelelewa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo huku Dar nilikuja kimaisha tu baada ya kumaliza darasa la 7. Basi
Na ulipokuja Dar es Salaam kutafuta maisha
ndio nikakutana na huyu baba Judy, ndio nikawa naishi naye, ndio kubeba mimba ya Judy.
ulikutana naye wapi na mazingira gani ambayo labda ulikutana na Baba Judy?
Nilikutana naye yani, unajua kwenye hizi kazi za kaunta zinatakiwa uaminifu. Alikuwa amemtuma mtu amtafutie mtu wa kukaa kaunta kwenye shughuli zake. Ndio alikuwa ni bosi wangu.
Ina maana alikuwa ni bosi wako.
Lakini ndo baadaye kubeba mimba ya Judy ikawa ni kitu kiko wazi kwamba huyu ni bibi yangu. Na mimi nikawa nimetulia, kwa sababu nibeba mimba kama wanawake wengine tu, na mimi niwe na mtoto wangu
Ina maana ikajulikana kabisa bosi wako na kwenye familia na pale unapofanya kazi kwamba wewe ni mwanamke halali wa baba Judy, wa yule bosi wako.
kwenye familia. Basi ndio kubeba mimba ya huyu Judy, nimehangaika naye mpaka nimejifungua, ndo kama mnavyomuona, kama alivyokuwa mtangazaji hapa, alivyonikuta naye. Ni mtoto ambaye haongei, haoni, chakula kumpa chakula mpaka ukae chini wewe, halale mguuni kwako ndio umlishe. Ndio niko naye mwenyewe.
Okay. Na huyo bosi wako alikuwa na mke mwingine au alikuwa hana mke na wewe ndo alikuwa ni mke wake wa kwanza?
Hapana, alikuwa na mke wake.
Na ulikuwa unajua na mke?
Nilikuwa najua na mke wake. Haikuwa ni kitu ambacho ni siri, hapana, ni kitu kilikuwa wazi kabisa. Mpaka hata nimemzaa mtoto katika mazingira ambayo haeleweki, alikuwa anamwangalia mtoto wake. Basi ndio mpaka kufariki kwa yule mzee ndio familia ikazidi kuninyanyasa mimi.
Mke wake lakini alikuwa anajua kabisa wewe ni mke mwingine wa pili wa mume wake.
Alikuwa anajua. Lakini hakutaka sasa kwenye familia mimi niwepo.
Tuambie tena.
Basi ndio akawa sasa hatoe huduma yote kwa huyu mtoto, hata mahali pa kukaa hataki kutengeneza tena kumalizia ile nyumba. Basi
Okay, sasa tu baada ya hapo sasa wewe kuwa na ujauzito na baba akawa anasaidia kulea ujauzito wako vizuri.
alikuwa kwa kweli aninyanyasi. Nilikuwa na kliniki, ana gari, ananipeleka na gari, ananirudisha, naendelea na shughuli zangu mpaka najifungua katika mazingira haya. Basi akaendelea kumlea huyu mtoto mpaka anafariki. Kwenye familia mtoto alikuwa anafahamika.
Okay, labda tuambie vizuri. Mimi nitakuwa narudi maki kuna maswali ambayo tunakuwa tunajiuliza. Baada ya kujifungua huyo mtoto yalikuwa kwenye mazingira gani? Yaani hapo hospitali ulikuwa kwenye mazingira gani? Yaani ilikuwaje mpaka mtoto akaonekana labda yupo tofauti na watoto wengine?
Muhimbili pale niliposhikwa na uchungu kwenda kwenye wodi ya wazazi, nilikaa pale mpaka jioni sijajifungua, nikawekewa maji ya uchungu ndio kujifungua mtoto ambaye sehemu zote ni mzima, lakini sehemu ya uso wote kote kuko wazi, mboni ya jicho, kwenye macho mboni ya jicho hakuna kitu, koo liko wazi. Ndio nikapaniki pale, manesi wakaniambia usipaniki, kaa tutamhudumia mtoto na we mwenyewe, na kuna kliniki zao unahudhuria mpaka kama ikifika kuna wanataka kumfanyia matibabu wanamfanyia matibabu, unalazwa pale wanamfanyia matibabu.
Panic na hani kuona ile hali ya mtoto.
Kuona ile hali ya huyu mtoto, yani nilikuwa nikimwangalia mtoto ambaye sehemu zote ni yuko kawaida, lakini hapa usoni tu koo lote liko wazi, mfupa kwenye meno wote umechanika chanika, na macho kulikuwa hamna kitu, ni mashimo tu yalikuwepo.
Hapo ni mtoto mchanga kabisa, mdogo kabisa.
Ni mtoto alikuwa bado ni mchanga kabisa, ndo anazaliwa.
Ndo anazaliwa. Okay, na baba baada ya kupokea hiyo taarifa kwamba mtoto wake amezaliwa kwenye muonekano huo,
Na yeye babake alipaniki, alikuja pale Muhimbili ndo akaongea na madokta, madokta akamwambia kwamba basi mzee, tutakaa tutamwangalia mtoto, kuna jinsi ya kuweza kumsaidia operation, lakini sio kwamba ataona au ili koo litakuwaje, hapana. Tutamfanyia operation ya kwanza kuziba hapa mdomoni. Ndio akamfanyia operation ya kwanza paka wakaziba hapo mdomoni, ndio ile ya pili wakamziba kwenye koo.
na kwa nini inasemekana ni mtoto wa ajabu?
Ndio hapo siwezi nikaelewa mimi, manake yule mzee mwenyewe alipanika akawa anagombana na mke wake, na mara anamwambia kwamba Mungu hapangiwi, wewe unampangia mwenzio kwenye familia asizae, mbona umezaa? Lakini inaelekea yule mama hakutaka kwenye familia mimi nizae.
Ina maana mzee akawa anamfokea mke wake ambaye anaishi naye kwamba unamtaka mwenzako asizae.
Kwa nini asizae? Kwani wewe nani alikupangia wewe uzae? Si mwenyewe ulitaka kuzaa na yeye kataka kuzaa. Na mtoto ni wangu na hela ni yangu, nitaendelea kumhudumia mtoto wangu. Akawa anaendelea kumhudumia mtoto, anatupa hela chakula, kila kitu.
Okay. Tunataka tujue sasa kwa nini mzee akawa anaenda kwa mke wake yule mwingine anamwambia kwa nini hutaki mwenzako azae, na ilikuwaje baada ya kujua labda wewe sasa una mimba na umejifungua, yule mke wa yule mzee, ilikuwaje?
Ye mwenyewe yule mama alisema, akasema kwamba kutokana kwamba ni huyu ni Mchaga mwenzangu, kwa nini unambebesha mimba na mimi niko hapa? Akamwambia mimi sipangiwi. Hela ni yangu inaongea, sio wewe. Lakini yule mzee kwenye ujauzito alikuwa ananihudumia kama kawaida tu.
Mama Judy, umetuambia vitu vingi na Watanzania bado wanajiuliza na watu bado wanajiuliza vitu vingi sana kutokana na mtoto wako. Hakukuwa na mgogoro wote wakati wewe na mke mwenzio?
Mgogoro ulikuwepo, maanake ilikuwa mimi na yeye hatuelewani. Kila akiniona mimi anakasirika, akawa ananiambia kwamba wewe unajidai kwamba kwa kuwa uko na Mchaga mwenzako hapa, na kama utamzaa huyo mtoto akiwa salama, ujue mimi sikutokea Tanga. Ndio mama akamwambia kwamba wewe sio Mungu, Mungu hapangiwi. Ndio sikio nikawa nimetoka pale kaunta ninapofanya kazi nikapumzike ili jioni nirudi kaunta. Ndio nimefika pale chumbani nikawa nafuta miguu, nipande kitandani nipumzike. Ndio akaja baba mmoja kashika mfuko akanikaba huku kwenye koo huku, akanilaza pale kitandani. Ndio likaanza kulala na mimi kama unavyolala na mwanamke. Ndio yule baba alinishika kwenye koo akanilaza pale kitandani chumbani sasa. Kumbe ukiingiliwa na jini ukipiga kelele mtu wa nje hakusikii. Mpaka alikuachia. Likikuachia unakuwa uko hoi vibaya mno. Ndio toka saa 9 ile
Ina maana huyo baba alikuwa ni jini.
alitumwa sasa. Basi ndo likalala na mimi toka saa 9 mpaka saa 12 nikawa tena kuamka siwezi, kuongea siwezi. Ndio ikabidi sasa yule baba aenda akamchukua mganga mmoja, mtu wa Morogoro kule daraja, wa msichana wa watu, mbona watoto wengu mizaa nje? Ndio yule baba akamwambia mtengenezee dawa ajifungue salama, mengine yote niachie mimi mwenyewe. Ndio likachinjwa jogoo pale, nikatengenezewa na dawa, nikazinduka. Ila kaunta sikuweza kwenda tena kwenye zile kazi zangu.
Basi ndio yule baba akanitengenezea dawa akaniambia, sasa we mama, sasa nilikuwa na mimba ya huyu ya miezi 7 sasa. Ndio akaniambia, we mama, mpaka hapo ulipofikia sasa hivi Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo nakutengenezea dawa chumbani kwako unakolala, kitandani kwako pale, unyanyue ile tandiko, uweke hapo hii dawa chini ya tandiko, ndio ulale. Lakini siku yoyote unaishikwa na uchungu, uchukue dawa, ufungue hii dawa, udumbukize chooni, ndio uende Muhimbili uende ukazae. Lakini huyu alikuwa ameshaharibika sasa.
Kumbe yani tumboni alikuwa tayari ashaharibika.
Tumboni kisha alikuwa ameshageuka. Basi nikabaki tu namwitikia yule baba kwa shingo hivi, kwa shingo hivi. Basi nikashilisaidia ile dawa, ndio mpaka baadaye mimba imefika miezi 9, ndio kama hivyo. Yule baba alikuwa pale akanipeleka Muhimbili.
Dawa ulikumbuka kupeleka chooni?
Nilikumbuka ile dawa niweka chini ya nani pale pale chini ya tandiko, nikafungua ile dawa nikadumbukiza chooni, ndo tukaenda Muhimbili. Kufika pale Muhimbili ndio kama hivyo sasa, huyu akawa tena hatoki. Lakini alikuwa ameshageuka na njia iko safi tu. Nikakaa pale leba pale mpaka saa, nikaa pale toka saa, nilienda usiku mpaka asubuhi, mtoto hatoki. Ndo akapita dokta mmoja akaniambia, sasa we mama, mbona mtoto ameshageuka na njia iko vizuri tu, mbona hatoki? Mimi nikamwambia sijui chochote, mimi shida yangu nizae nitoke huku wodini. Basi ndo baadaye akaniwekea maji ya uchungu, akaniambia tunakuwekea maji ya uchungu mpaka jioni, kama mtoto hajatoka tunakupeleka upasuaji. Nikamwambia huo ni uamuzi wenu, nikawa nalia. Ndo kuniwekea ile chupa maji ya uchungu, yale maji yanauma. Nikaanza kuongea Kichaga, nikaanza kukumbuka na mababu waliokufa niombee nitoke kule, maana yale maji wanakuwekea kama drip. Ndo mpaka jioni ndo Judy kutoka, ndo kama hivyo. Amepasuka kote yuko vizuri, lakini kote kapasuka, macho hana, mdomo huko kama wanyani, koo lote liko wazi.
Ina maana ni jini ndo limesababisha hiyo.
Ile ndio lilijibu sasa ule uchafu tumboni kule sasa ndo limharibu.
Ina maana huyo jini alimuingia mtu
Alimtuma mwanaume
mwanaume, na huyo mwanaume watu hawakumuona wakati wewe anakukaba anakupeleka.
hakumuona. Sasa amekuja kwenye mambo ya nani ya kushiriki na uchawi. Lilinikaba tu mimi likaanza kunilala mimi. Hata ukipiga kelele mtu wa nje hakusikii. Kulikuwa na wafanyakazi wenzangu pale ambao naishi nao pale, lakini wanasema tunashangaa, Mama Judy, mbona hatujasikia sauti yako lakini umechoka namna hiyo, pole sana. Kumbe ndio kwa limeniingilia likaniharibia mtoto.
Pole sana.
Asante.
Okay, sasa tunataka tujue baada ya mtoto kufanyiwa operation na kuzibwa mdomo hapo na baba yake akawa anamhudumia kila kitu, baada ya kufariki sasa hapo ilikuwaje?
Babake yani kama Mungu alipanga tu, huyu mtoto alikuwa ameshafanywa matibabu yote. Ndio babake alivyofariki ndio familia ikawa imetutenga kabla hii nyumba haijaisha. Ndio nikaja kukaa huku hivyo hivyo. Ndio baadaye wakaja waandishi wa habari hivi kuweza kumsaidia huyu mtoto, ndio wakawa wananisaidia.
Jamani watazamaji, kama mnavyoona hii nyumba imejengwa kwa msaada tu kama mnavyoona, na vitu vyote ambavyo mnavyoona vinafanyika hapa, chakula, kuhusiana na vyakula, kila kitu ni msaada ya watu ambao wanamhurumia mama hapa. Toka nyumba hii haina msingi, haina umeme, haina paa, lakini watu wamemsaidia mpaka ameingia ndani, anaishi mpaka leo na mtoto, na hana kazi yoyote zaidi ya kumlea tu mtoto, kwa sababu muda wote lazima Judy hale, muda wote lazima Judy amwangalie kiundani zaidi. Hakuna matatizo mengine ambayo labda Judy yanamkuta?
Matatizo mengine yanayomkuta ni ya kawaida tu, lakini nakuwa niko makini sana na yeye. Nikisikia labda amelia, kama kuna kazi nafanya naiacha, namfuata na kuja kuangalia ni kitu gani anahitaji. Kama wakati wa joto kama hili nachukua maji namnywesha basi. Kuna sehemu huwa namweka anakaa mpaka muda wa kumpa chakula.
Ndio nikifika hapo nakaa namnawisha, naanza kumpa chakula.
Na hatafuni ni zaidi ya
Hatafuni kitu chochote, ukimpa chakula amekaa hawezi kumeza, na kitu kigumu hawezi kula. Kama hivyo namtengenezea lishe, nanunua ulezi, mahindi haya ya dona, nanunua ngano, karanga, naosha, naenda kusaga kama mlivyoona nikimpa huu uji ili akaa akisubiria ugali. Sasa nitafute mboga niweze kumpikia angalau kama ni ugali mlaini na mchuzi uwe mwingi, nikae nimlishe. Lakini kujisaidia haja kubwa haja ndogo ndio hapo hapo, kwa sababu haoni wala haongei.
ina maana unatumia Pampers au?
Pampers kama kuna sehemu naenda nahitajika naye huwa nanunua, lakini hapa nyumbani nachukua kanga zangu za zamani nakunja kama nepi na mfunga. Akijisaidia na kuwa makini masaa yote, na sabuni ya unga na maji kufanya usafi. Maanake Pampers na zenyewe zina bei sasa hivi. Pampers kubwa ni shilingi 3,000. Ya mimi uwezo huo sina. Lakini kama kuna kama nikihitajika kama kanisani au kwenye maombi, nikiwa na hiyo hela huwa naenda kununua na mfunga na mpeleka. Nikirudi naangalia amejisaidia na basi nakuwa namtoa naendelea na nguo nyingine kama kawaida.
Ukitoka mzee ambaye ni baba Judy amefariki na wewe hupo peke yako unamlea mtoto, ukwahi kuwaza labda unakufikiria labda kusema basi atokee mwanaume wote labda niishi naye anioe?
Hapana, kwa wazo hilo sina, kwa sababu jinsi nilivyoteseka na huyu mtoto inabidi hata mwanaume mwenyewe yani hata akija hapa sio na ule uzio wa kukosa mwanaume kabisa, ila anaogopa kwa sababu ya waume za watu wana matatizo. Unaweza ukamchukua mwanaume akwambia nakupenda, akakudanganya sina mke, kumbe ana mke. Akifika hapa ndio yasije kanikuta kama alionikuta kwa Judy.
Unahisi sababu kubwa mpaka imekukuta haya ni kwa sababu ulichukua mwanaume wa mtu,
Yule mama ndio nilimchukua yule baba, lakini sasa yule baba naye mwenyewe alikuwa ananing'ang'ania mimi. Alikuwa nikisema anasema kwamba ni kitu kiko wazi. Na alikuwa hata akikuta unaongea nje ya kaunta, unaongea hata na mteja mwingine anakupiga mbele ya yule mteja. Unaona, sasa wateja wakawa wanaogopa. Kwa hiyo kwenye familia nilikuwa nafahamika kwamba mimi ni bibi yake na yule baba.
mume yule baba. Okay, sasa hivi sasa baada ya mambo yote kuisha, mzee kufariki, familia sasa upande wa mzee walikuwa wanakutambua na wanajua kabisa umejifungua mtoto.
Nasaidiwa na watu baki kabisa.
Hawajawahi kuja kumtembelea
Hata labda ukutane nao huko nje. He, Judy kakua, he, Mangoi maana naitwa Mangoi. Mangoi umejitahidi, Judy kakua, he, karibu utaitwa mkwe sasa Mangoi. Wanabaki wanamshangaa. Lakini kusema kwamba twende pale nyumbani tukamuone Judy, hapana. Labda ukutane nao huko nje.
hospitalini? Walikuja?
Hospitalini? Hospitali uhai wa babake alikuwa anakuja.
Walikuwa wanakuja familia
Ndio nikajisikia kumbe, he, kumbe kwenye familia mtu ukiwa na uwezo kidogo unaonekana mtu, ukishaonekana baadaye una kitu basi hamna mtu anayekutambua wewe basi. Kumbe ndio hivi. Nikawa najisikia vibaya kwa maana nilikuwa hela ya chakula cha huyu mtoto sipati. Natoka naweza nikaamka huku ndani sina sukari, sina mchele, sina mkaa, na mtoto lazima ale. Na sina kazi yote zaidi ya kumhudumia huyu mtoto. Sasa kama mnavyomuona nitamhudumia, nitasema hata nipike hata maandazi nikatembee huko barabarani na kama wanawake wengine, huwezi. Na lazima huyu mtoto ale. Naomba mtu, jamani, wananijua, jamani mtoto wangu leo hana chakula, mtu anatoa 5,000 anakupa.
kwa majirani hapo.
Mtu yoyote tu anayepita nje na Mangoi, kumbe umeshahamia hapa, Mangoi umehamia hapa, anatoa anakupa. Ndo natafuta chakula cha huyu mtoto nampikia huyu mtoto.
Okay, umetuambia kabisa kwamba wanakuambia kabisa hey, karibia utaitwa mkwe. Ushai kuwaza labda Judy sasa hivi miaka 25, binti kabisa, kwanza labda Judy ange
Kesha vunja ungo tayari. Judy kesha vunja ungo, msichana mkubwa tu. Na ndio maana masaa yote nakuwa naye kwa sababu najua mambo ya hapa mjini, unaweza ukasema niache mlango wazi niende hata hapo dukani, uwezi.
Mtu akaingia hapa ndani akamwingilia mtoto akaniharibia huyu mtoto, labda huenda anaweza akamweka mimba nyingine, unajua mambo ya wanaume walivyo. Alafu nikazidi kupata matatizo zaidi ya hapa.
Ushai kuona dalili yote labda Judy kuna mwanaume anatamani labda ingia muingilie?
Kuna mpangaji mmoja tu nilikuwa naishi naye anaitwa Kagame, ndo alikuwa anakaa hapa, nilikuwa naona na tabia mbaya kumshikashika, ndo nikamhamisha hapa, akaa kuhama hataki, ikabidi niende kwa mjumbe mpaka kwa mwenyekiti, ndo akaandikiwa barua kahama.
Anamshikashika kivipi?
Alikuwa anakaa hapa kwenye kiti nilipokaa na mpakata hapa anamshikashika maziwa. Ndo baadaye akaniomba msamaha, basi Mangoe sitarudia tena. Lakini mpaka hata sasa hivi akipita hapa anaongea, kuna maneno anayaongea kuhusu huyu mtoto. Lakini huwa simjibu, maana ni mtu ambaye ni mlevi, anapita hapa usiku sana. Huwa sijibizani naye kwa sababu pana njia hapa.
Na alikuwa na miaka mingapi kipindi hicho Judy alikuwa?
Judy alikuwa na miaka 15.
Ndio alikuwa anamfanyia hivyo vitendo.
Ndo nikawa nagundua sasa lazima aondoke hapa, kama naenda dukani au wakati sijaweka bomba namfungia ufunguo naondoka nao.
Kwa kweli ni inabidi ulinzi wa kutosha sana, kwa sababu ni umri ambao sasa hivi ni danger. Lakini unatamani Judy siku moja akae na mwanaume, aishi na mwanaume.
Kama akipata mwanaume ambaye hata mnyanyasa, atamlea kama ninavyomlea, mimi mchukua nipe mahari tu, lakini asimtese mtoto wangu.
Jamani, ni swala ambalo linahuzunisha, ni movement ambazo ni ngumu sana. Na kila mmoja nadhani anaona jinsi ya hali ya Judy jinsi ilivyo. Huenda jambo ambalo tunaliongea hapa likawa ni la masiala, lakini ni jambo ambalo kila mmoja inapofika muda na umri anatamani kuwa katika hiyo situation, kuoa au kuolewa. Na tunaona kabisa hapa Mama Judy anatuambia kuna mwanamume alikuwa anamtamani kabisa Judy, na kipindi hicho Judy yupo mdogo tu kwa hii hali ambayo tunaiona hapa, lakini huyu mwanaume alikuwa anatamani kumuingilia Judy. Haukushtaki polisi?
Aliniomba msamaha sana tu. Msamaha, akaniambia kwamba naomba Mangoe unisamehe sirudii tena. Nikamwambia lakini lazima utaondoka tu. Nikamwambia nikikupeleka polisi wewe lazima upelekwe Segerea. Akaniambia basi naomba hata kwa mjumbe usiende, lakini nitaondoka. Akaniambia ndo baadaye akaniambia mimi sitahama. Ndo nikaenda kwa mjumbe, mjumbe akaniandikia barua, ndo nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa hapo akaniandikia barua nikamletea akahama.
Okay, kwa Judy hisia labda na kuhisi kabisa kwamba hapa anaitwa au hapa mama anataka kitu fulani au hapa anataka kitu fulani, huwa ana hisia hivyo?
Judy hisia hizo kama kwa kuwa ni miaka yote niko naye mwenyewe, ukimwambia Judy namkie ndo kaamkia hiyo. Kumwambia Judy simama twende kaoge, ananishika mkono tunaenda bafuni.
Una kitu chochote labda cha kuambia Watanzania kuhusiana na hiyo moment yote ya mtoto wako, jinsi mazingira jinsi yalivyo mpaka sasa hivi ana miaka 25?
Ndugu wa Tanzania, nilikuwa naomba tu msaada wenu. Kama mtakuwa na chochote, Judy ndio huyo hapo, msaidie mtoto wangu na nyinyi Mungu atawasaidia ili na mimi angalau, maanake maisha yangu mimi ni Mungu mwenyewe ndo anayeyajua. Baba amekufa, mama ameolewa kwa baba mwingine sehemu nyingine, ndugu ndio huyo amenitenga. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mtakuwa na chochote, ndugu watangazaji, ndio mtoto ndio huyo hapo wa Tanzania wenzangu. Nilikuwa naomba msaada wenu ili angalau na mimi niendelee kumlea mtoto katika mazingira yanayofaa.
Jamani, watu ambao mnatazama na mnafuatilia kipindi hichi, na kama mnavyoona hiyo hali, mama yetu tunahitaji kumsaidia na mama apate faraja ya mtoto wake kuishi siku zote. Kama unavyoona hii hali yake mtoto ni ngumu sana, na miaka 25 sasa hivi ni mtu mzima, lakini bado hawezi kwenda mwenyewe chooni, kila kitu anahudumiwa hapo hapo. Wewe ambaye unatazama na unasikiliza sasa hivi, chochote kile, sadaka yako ni muhimu kutoa, iwe ya 500, ya 1000, 50,000, 100,000, 500,000, ili mradi tu mtoto aishi katika mazingira mazuri. Okay, swala la simu, labda unayo simu yoyote ya kuwasiliana na watu?
Swala la simu wa Tanzania, simu yangu kidogo ina matatizo kwenye mitandao, na nikiongea inakuwa hamna mawasiliano, Inahitajika niende makao makuu ya Tigo au Buguruni wakaiangalie. Sasa mimi nafasi hiyo sina, lazima niende na huyu mtoto. Nilikuwa nangojea tu siku yote ile akija, kuna huyu msichana wangu akija hapa mpangaji naeka naye, nimwache nimpe uji hapa, nimwache naye mara moja nipeleke.
Labda pia upate simu nyingine, na maana hiyo simu na matatizo.
Ningeshukuru ningepata simu nyingine. Ingenisaidia zaidi kushinda hii kwenda kutengeneza, kwenda unaweza kwenda kuhangaika huko. Wakakwambia labda kitu fulani kinahitajika, kinunue kitu fulani. Bora ningepata simu nyingine ningeshukuru.
Alafu pia labda ungepata kazi yoyote ambayo labda ungekuwa unafanya kazi nyumbani hapa hapa, aidha labda kazi za nyumbani ambazo zinaweza kukuingizia kipato. Kazi gani ambayo labda ulikuwa unatamani kuifanya hapa hapa nyumbani, kwamba labda ukae tu Mama Judy wewe na mtoto wako nyumbani ufanye kazi zako za hapa hapa nyumbani, lakini unaingiza kipato?
Hii ya soda. Hii ya soda. Ninge kazi ya kuuza soda hapa nyumbani, soda, maji ya barafu, ndo kazi ambayo naweza nikafanya nikiwa karibu na huyu mtoto wangu, kwa sababu muda wote anahitaji msaada.
Na maana unahitaji friji, labda upate friji.
Nipate friji yenye freezer kubwa ya kugandisha barafu.
Na freezer hivi ni kiasi gani, labda freezer kubwa?
Freezer kubwa nakuja 700,000, ile kubwa kabisa 700,000. Ndo naweza kuweka huko barafu, maji na soda.
Haya bwana, nadhani ni swala ambalo linaeleweka, na huu ni mwezi ambao ni mtukufu, wanasema mwezi wa tatu ni mwezi ambao ni wa neema. Sadaka yako ni muhimu sana, inafika kwa watu ambao wenye matatizo na wenye mahitaji kama Judy. Unaweza ukachangia ukajitoa, na hata kuja kumtembelea Judy pia ikawa ni jambo la ni zuri pia. Mkuta Mama Judy, unamkuta Judy, unamtembelea, unachangia kitu chochote kile ambacho umebarikiwa kuwa nacho na uwezo wako. Hii ni Foxe TV na hii ni kipindi cha Hard Movement, na mimi ni Aled Josia na nyuma kamera ni Elegant Mrisho. Na kusi wewe ambao unatazama na unafuatilia vipindi vyetu, basi kama hujasubscribe basi subscribe hapo ili upate video nyingi ambazo tunaziachia hapa Foxe TV. Thanks, one love.